Shirika la kijamii la Jomvu Community Foundation limetoa wito kwa madereva, wahudumu wa bodaboda na wapita njia kuwa waangalifu barabarani msimu wa sherehe za Krismasi unapowadia. Akizungumza baada ya kukutana na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, mwenyekiti wa shirika hilo Andrew Mwasi, ambaye alikuwa ziarani nchini Afrika Kusini, amesema nia yao ni kuhakikisha hakuna ajali inayoshuhudiwa. Mwasi aidha amesema wanapanga matembezi ya kuhamasisha masuala ya usalama barabarani na vilevile kuwakumbuka wananchi walioaga dunia kutokana na ajali barabarani katika eneo la Bangladeshi.
Alika watu wote wa Jomvu tarehe 30 Novemba tutakuwa pale Bangla, tutakuwa na candle lighting session ya kuwakumbuka wale tuliowaacha, na vile vile tutakuwa na nafasi nzuri ya kuengage community. Tutaanza kuingia na watu wa bodaboda endapo wakati huu tunapoingia katika wakati wa festivity December, tunataka to report no case of accident at Jomvu constituency. Tunataka tusipate maafa yoyote madereva wa matatu na matrela. So himizo letu kubwa ni kwamba tujitokeze wingi kama jamii, tuanze kuzungumza swala hili na vile vile tuweze kushirikiana kuhakikisha ya kwamba we are making a better Jomvu so that tukutane tena mwaka ujao 2025 kwa ajili ya kuendeleza Jomvu mbele na kushirikiana katika kujenga Jomvu yetu.
Kwa upande wake, mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa wito kwa halmashauri ya ujenzi wa barabara KENHA kujenga matuta ya barabarani katika maeneo hatari ili kupunguza ajali.
Jomvu barabara zetu zilikuwa mbaya mwanzo, lakini hivi sasa barabara zetu zimekuwa nzuri. Lakini katika any development comes with its own challenges. Barabara kando na kuwa mzuri, pia zimeweza kuleta maafa sana. Kwa hivyo tumesema kuwa not only kutegemea traffic kwa motorists, lakini lazima tu create awareness kwa watu wetu. Washauri utakuja kuta mtu amegongwa kwa ajili hataki kutumia flyover, ataka kuruka kutumia shortcut. Tunataka tumueleze namna ile tutafanya namna gani. Pia vile vile tuna flyovers ambazo ziko Bangladesh, lakini hakuna flyover mahali kama Sportsman ambao kuna watu pia wengi sana katika ile sehemu. Tunataka kuiambia serikali through KENHA mahali kama hapo black spot vile vile pole, nikisema kuwa hapo kama kuweza kuwekwa vitu vya kudhibiti mwendo ingekuwa pia ni sawa sawa.
Badi aidha amewahimiza vijana kuwa wabunifu ili waweze kujipatia ajira katika jamii na hata kampuni zilizoko katika eneo la Jomvu.
Many of our youths hawana kazi, na tukiangalia kuwa hawa they have come together, waangalie best ideas zile ambazo watakuja nazo, ili wakiweza kuona kuwa wanaweza kupatana na community namna gani wataweza kuactualize hizo ideas kwa wananchi kule chini. Pia vile vile wataka kuparticipate actively on matters to do with education, especially katika sehemu yangu ya Jomvu.
Ali Vincent, Benvin TV.